E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa tutakusogezea yale ambayo yanajiri na yale ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Na siku ya leo tumebahatika kukutana na mzazi ambaye unamuona hapa mbele. Alisimama kama baba wa kijana wa miaka 27 ambaye alikemea sana mahusiano na bibi wa miaka 60. Story ni kwamba bibi na miaka 60 walionekana kama wapo kwenye mahusiano na kijana wa miaka 27. Huyu alisimama kama baba. Tunataka tufahamu, je, huyu ni baba kweli wa kijana wa miaka 27 Shine, au kuna kitu gani ambacho kiliweza kujitokeza? Kwa sababu bibi wa miaka 60 aliyesimama kama bibi wa miaka 60 amekanusha kwamba yeye hakuwa na mahusiano na kijana wa miaka 27, bali alikuwa anataka kumtoa kijana aweze kufahamika kwa sababu ni msanii wa mziki, au sio bwana? Sasa leo tumeamua kumfuata mzee wetu ambaye alisimama kama baba wa kijana wa miaka 27. Tunataka tufahamu vitu vichache kutoka kwake, ilikuwaje kwaje hadi akawa hivyo, au ni kweli ni babake. Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa, au sio bwana? Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Kwema?
Kwema tu.
Naona unapendeza.
Kawaida, mambo ya kawaida ya kupendeza kwangu mimi ni jambo la kawaida.
Lazima uwe mzee fulani hivi wa busara.
Sawa sawa. Sawa sawa, lazima niwe mzee wa busara na umri wangu. Watu wengi wanategemea kupata busara, hekima, kupata ushauri na mambo mbalimbali. Kwa hiyo nastahili.
Kuna vijana wapi ambao wanakuja kwako kwa ajili ya kutaka busara kutoka kwako? Mzee, tuna hiki na hiki na hiki. Ni vijana wa aina gani, wa kike au wa kiume?
Vijana wa rika zote wanakuja hapa, sichagui jinsia wala sichagui rangi. Mimi ni mtu ambaye mtu mzima, wanakuwa na matatizo mbalimbali, wanapata ushauri, kisha nawapa ushauri na nasaha mbalimbali, kisha wanakwenda kufanyia kazi. Yule anayekwenda kufanyia kazi anapata mafanikio, kwa sababu sisi tumeona mengi, tumetoka mbali sana mpaka kufikia umri huu, tumekutana na mambo mengi. Yeah.
Wanakuambia utu uzima dawa.
Utu uzima ni dawa, ni kweli kabisa.
Unawashauri kwa upande gani wewe kama mzazi?
Mara nyingi sisi wazazi tunawashauri vijana kufanya mambo mengi mema, sana sana wamwelekee Mwenyezi Mungu, wasiende kinyume na sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu, kwa sababu maisha ya kidunia kuna maisha ya kidunia yana mwanzo alafu na mwisho wake, lakini kuna baada ya kufa kutakuwa na maisha.
Ehe.
Maisha ya kidunia ni maisha ya muda mfupi tu, tunapita tu duniani hapa wanadamu, lakini kuna maisha yajayo ambayo ya milele ambayo hayana mwanzo wala mwisho. Tutakutana na mbele ya uwanja wa Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba watu wamwelekee sana, wafanye ibada sana kwa ajili ya tuwe salama mbele ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Okay, sawa. Yule kijana wa miaka 27 unafahamu?
Yule kijana wa miaka 27 namfahamu Shane. Shane namfahamu.
Sawa. Bibi wa miaka 60 ambaye alisimama kama bibi wa miaka 60, nadhani ulikuwa unamfahamu.
Bila shaka namfahamu vizuri tu yule mama. Tunafahamiana miaka mingi tuseme kweli, kabla ya mambo ya kisanii haya tunafahamiana kabla. Alikuwa jirani yangu miaka hiyo. Yeah.
Okay, sawa. Bibi yule amekanusha kwamba yeye hakuwa kwenye mahusiano na kijana wa miaka 27, nikimaanisha Shine, bali alifatwa ili amsindikize kwenye usanii, amsindikize kwenye umaarufu ili kijana aweze kutoa kazi zake za kimziki. Na alisema kwamba wakati Shine akiwa msanii alikuwa afahamiki, bali alienda kumfuata yule bibi ili waweze kutengeneza kiki, au sio bwana? Waweze kutengeneza kiki ili kijana apushiwe kimziki, apushiwe kwanza kijina, afahamike kama Shine, lakini pia awe baadaye atakavyotoa kazi zake Ziweze kwenda mbali, ziwafikie watu wengi. Je, kuna ukweli gani? Yule kijana wewe ni kweli mzazi wake au yule bibi kulikuwa kuna mahusiano?
Kusema ukweli, yule kijana alikuja kutaka mimi niwe mzazi wake, lakini ukweli kwamba sikuelewa kwamba ana malengo gani. Sikuelewa ana malengo gani, lakini kabla ya hapo baada ya kufika kwangu akaniambia nataka uwe kama mzazi wangu yani mtoto wa kumzaa, na mimi na mama yangu yupo Mwananyamala kule, ndio ambaye uwe kama mke wako Mama Shane ambaye anaishi Mwananyamala. Sasa kutokana na mazingira haya mzee, mimi nataka tufanye hivyo ili tuweze. Sasa sikuelewa ndani yake, kumbe kuna mambo yaliyojificha, sikuyaelewa mimi vizuri kwamba yeye ana malengo gani. Basi kumbe alikuwa na mipango yake ya kutaka kutoa albamu yake sijui ya muziki. Mimi hilo nimekuja kulijua baada ya kuanza kucheza huu mchezo. Sasa sikutambua kwamba kwanza sikutambua kwamba yule kijana ana masuala ya mambo ya muziki haya. Basi ikaenda siku zikadiri siku zinavyokwenda, hatimaye nikakutana na yule mama. Yule mama tukakaa, kwanza swala la kuniambia kwamba anataka kuoa, nilicheza mara ya kwanza kabisa clip yangu ya kwanza nikasema kwamba swala la kumuoa yule mama mimi sihitaji. Kwa sababu gani? Kama mzazi, yule mama, wewe kijana una umri wa miaka 27, yule mama anakaribia miaka 60 na ushei. Wewe unaponiambia kwamba unataka kwenda kumuoa pale, kwa utaratibu ni jambo la fedhea na ni jambo ambalo nasema kwamba yule ni bibi yako, sio mama yako, ni bibi yako. Maana amefikia kiwango cha kuwa wewe ni mjukuu wake, wewe ni kijana mdogo sana. Sasa ukiniambia masuala kutaka kumuoa yale, nilikataa na nilipinga, na nafikiri vyombo vya habari niliwahi kuzungumza na vyombo mbalimbali vya habari, na wewe ni shuhuda kabisa, nilipinga wakati ule. Lakini ikaja siku hadi siku, yule kijana akaja akawa ananiambia, akatishia kujiua, akatishia mambo mbalimbali. Mama Sheni, wakati nafanya safari zangu kwenda nje narudi, Mama Sheni anakuja hapa ananiandikia ujumbe, ananionyesha message kwenye simu ya Sheni, kwenye simu yake kwamba Sheni anataka kujiua na nini. Kumbe yule mtoto alikuwa na mipango yake ya kutaka, yule bibi alimchukua kama tufanye hivi. Kumbe baadaye, baada ya siku, unajua unajifunza mtu kutokana na makosa. Siku hadi siku zinapokwenda, baadaye nikagundua kwamba kumbe yule kijana alikuwa ana mipango yake ya muziki kweli. Nikaipata uhakika swala la muziki kwa maana mipango yake ya kutoa albamu yake ili aweze kufahamika katika jamii. Akaonelea kwamba atengeneze mazingira hayo ili aweze kufanya nini, aweze kufanikisha malengo yake, kufikia malengo yake. Basi ikagundulika kwamba yule mimi baada anakuja kuja kwangu mimi niwe kama mzazi wake, kumbe yeye alikuwa anatutumia sisi kwa kutafuta kiki, kwa kutafuta umaarufu. Basi ikawa mimi nikawa nashangaa, huyu kijana imekuwa hivi. Basi ikaenda siku hadi siku, hatimaye ukweli ni kwamba mimi niliingia kwenye ule mtego kwa kuelewa kwamba labda pengine huko mbeleni tunaweza tukapata chochote maslahi. Kwa sababu kama unavyojua mimi ni msanii wa muda mrefu, sipo katika tasnia hii, si mgeni sana, wewe unatambua na hata baadhi ya watu wengine wanajua hilo. Basi nikaamua kwamba nicheze klipu mbalimbali zinazohusiana na swala zima la yule mama na yule Shane. Lakini ukweli ni kwamba mimi sio mzazi wa ukweli wa kumzaa yule mtoto.
Wewe sio mzazi wa Shine.
Mimi si mzazi rasmi ni wa Shane, isipokuwa Shane tu yeye mwenyewe alitengeneza mazingira yale kwa kutafuta maslahi yake yeye kama yeye, au kutafuta afikie yale malengo yake ambayo alijiwekea, ndio hayo yeah.
Unaamini kiki kwenye mziki kwamba kiki inamfanya mtu akawa maarufu?
Ninaamini kwa sababu huwezi kuibuka tu watu waka jambo lolote lile linatakiwa ipatikane chanzo. Na ili uweze ukaibuka tu kama siafu unatoka mashimoni au au kama mchwa. Ni jambo ambalo watu watashangaa. Lakini kwanza ili utengeneze mazingira mazuri, hata mkulima hawezi kuvuna tu sehemu kama hii hapa akavuna mazao, akavuna mahindi, mtama, sijui uwele na ulezi nini, mpaka aandae kwanza shamba, kwa maana kwamba alisafishe. Baada ya hapo, kisha baada ya hapo anapanda mbegu, kwa maana kwamba kama ni kilimo cha umwagiliaji maji, kama anasubiri mvua basi atasubiri mvua. Kama anategemea kilimo cha kisasa hiki cha umwagiliaji maji, basi ataweka mashine zake za umwagiliaji maji katika eneo la shamba lake, kisha anapanda mbegu. Sasa huwezi tu kuibuka hivi hivi ukasema kwamba hapa mahindi mimi nimeshaliandaa shamba basi mahindi yataota. Haiwezekani kitu kama hicho. Jambo lolote lile linahitaji maandalizi. Sasa yeye katika harakati zake za kufanya maandalizi hayo, ili basi akatafuta njia, akatengeneza mpango ambao akautengeneza mpango ambao akausuka mzuri, ili niweze kufanikisha hili lazima nipitie njia hii. Na ndio maana akaja kwangu mimi, akaenda kwa yule bi mkubwa. Yule bi mkubwa naye maskini ya Mungu alikuwa naye pia hajui chochote kinachoendelea.
Anasema bibi mkubwa, yule bibi alikuwa alifuatwa kabisa, alifuatwa na rafiki yake ambaye wanafanya naye kazi kama msanii.
Yeah.
Akamwambia bwana, kuna kijana anaitwa Shine anakuja, anataka mtengeneze ili umfanye awe maarufu, mtengeneze kiki ili awe maarufu. Yote haya bibi ameshazungumza yote. Je, bibi wewe kama mnavyomfahamu, je, bibi yule ni msanii?
Yule bibi ni msanii wa siku nyingi. Ni msanii wa siku nyingi, tena yeye ni mzoefu zaidi hata kuliko mimi. Yule ni msanii, ameshacheza michezo mbalimbali, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi namheshimu. Na alipokuwa ameanza tasnia ya usanii yule mama, yule bibi, mimi nilikuwa naangalia, najifunza kutoka kwake mambo mengi tu. Kwa hiyo nawaheshimu sana, kusema ukweli, namheshimu yule mama. Namheshimu, nimejifunza vitu vingi kutoka kwake na nimepata uzoefu kutoka kwake, ukweli. Mpaka nikaingia katika tasnia hii ya usanii. Kwa hiyo yule mama ni mtu ambaye naweza nikasema kwamba ni mkongwe katika masuala haya ya tasnia hii ya usanii.
Okay, sawa. Aise, mambo mazito haya kweli kweli. Mzee, kwa hiki ambacho ulikicheza kama ambavyo nyinyi mnaita kwamba ilikuwa ni kiki, mlikuwa mnajaribu kumsupport kijana, kuna maslahi yote ambayo ulikuwa unapata wewe kutoka kwa yule kijana, au kijana alivyokufuata alikwambia nitakupa hiki na hiki na hiki endapo tu nitakuwa mtu fulani?
Unajua siku zote yule kijana kusema ukweli alipokuja, mimi binafsi sina maslahi naye kusema ukweli. Sijapata maslahi ya aina yoyote zaidi ya kuniomba tu msaada. Aliomba tu msaada kwamba atengeneze mazingira hayo, lakini akaahidi kwamba pale nauli, sabuni ya kufuria na nini bana, kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, hiyo ndio tunaita nauli, tunasema nauli, na sabuni kutokana na jasho, nguo zitachafuka, nitakuwa nakupatia, lakini kweli sijapata shilingi kutoka kwake.
Ulivyomuona, ulimuona ni kijana ambaye at least kidogo anajiweza au naye anajitafuta bado anajitafuta?
Kwa mtazamo ni kijana ambaye alikuwa anahangaika na yeye anatafuta, ana struggle kutafuta maisha, sema ukweli. Si kwamba labda ana uwezo labda mkubwa au vipi, anaweza tu mwenyewe kujisukuma kimaisha yeye mwenyewe binafsi, lakini ukweli si kwamba labda ana uwezo mkubwa kama wengine labda.
Okay, sawa. Uliplay kama mzazi wa yule kijana. Vipi jamii ilikuwa nakuchukuliaje, watu ambao wanakuzunguka?
Unajua sisi wasanii inabidi nifurahi kidogo kwa sababu mambo mengi yalikuwa yakisemwa, yakizungumzwa. Kama ukirudi kihistory, tunarudi kule nyuma kwamba nilikataa kimsimamo, nilikataa Shine asimuoe yule mwanamke wa umri wa miaka 60. Lakini ikaenda nikaja kucheza clip ile ambayo nikasema jamani, mimi nimesarenda, kwa maana kwamba nimesalimu amri, nasema kwamba Shine amuoe yule binti, yule mama wa umri wa miaka 60, kwa sababu baada kutoka nje ya nchi kurudi, mama Shine akaniambia, mwanao, unaona message yake kwenye simu, anasema anataka kujiua. Anataka kujiua, na mimi nasema pia vipi naungana na mwanangu.
Endapo yule mtoto akijiua, wewe ndio utakayesababisha kifo chake. Nikamuuliza, mimi nimesababisha kifo chake kwa lipi sasa? Ndio, hutaki mtoto amuoe akizi sijui akate kiu yake.
Mpenzi mtazamaji, tupo na yule baba ambaye alijiita ni babake na Shine aliye wa miaka 27. Kwa hili ambalo ulionekana ni baba ambaye hauna msimamo, umekubali, umemkataa, na mwisho wa siku ukaonekana kwamba unamuunga mkono kijana wako mwenye umri mdogo amuoe mama wa miaka mingi. Vipi katika jamii? Jamii ipo hili ambalo liweza kulifanya?
Kwenye jamii mbalimbali ukweli ni kwamba kuna watu ambao walisema ni sahihi, nipo sawa. Kuna watu ambao walinipuuza na kutukana matusi kwenye mitandao ya kijamii, mitandao mbalimbali. Lakini nasema sisi wasanii kutukanwa, kupuuzwa, kudharauliwa ndio fani yetu. Kwa sababu kila mmoja kwenye jamii mbalimbali ana mtazamo wake wa kifikra, mawazo na mambo mbalimbali. Kila mmoja ana fursa ya kuchanganua mawazo yake. Kwa hiyo huwezi kumzuilia mtu kutukanwa, ni jambo la kawaida. Mbaya kupigwa tu, usipigwe. Lakini mtu akikutukana, maadamu umeingia katika tasnia hii, lazima kuna watu watakao kukibei, watakao kudharau, watakao kupuuza. Wewe unafanya kazi yako. Mimi nilikuwa natimiza wajibu wangu kama msanii.
Okay, sawa. Tulizungumza na bibi ambaye alijulikana kama bibi wa miaka 60. Na alisema kweli ana miaka hiyo 60, na lakini pia alisema kwamba ili kusema ukweli labda tumfuate yule aliyejiita babake na Shine tuweze kufahamu kama kweli hii ilikuwa ni kweli, alikuwa na mahusiano kweli au ilikuwa ni kiki kama ambavyo yeye anasema. Lakini tukaona isiwe kesi, tumtafute mzee ili tuweze kuzungumza naye, na bahati nzuri tumeweza kukupata. Je, watu tutaamini vipi kama kweli ilikuwa ni kiki? Kwa sababu kijana wako bado anakataa, anasema kwamba walikuwa kwenye mahusiano. Tunaweza tukaona kwamba wewe na yule bibi mmeungana au umepata chochote kitu kumkana kijana wenu?
Ukweli kwamba ni kweli nipo pamoja na yule mama, ni kwamba hakuwa na uhusiano kama watu wanavyofikiria wa ukweli. Hili nalijua mimi. Hili swala kama mzazi nalijua mimi, kama nilivyokuambia kwamba haya masuala yalikuwa katika masuala, sisi ni wasanii, yule mama ni msanii wa muda mrefu ambaye ameshacheza klipu nyingi tu, na mimi kama msanii japokuwa si wa muda mrefu sana, lakini kwa kutokana na michezo hii iliyocheza hapa katikati, naweza nikasema kwamba kama naonekana kama vile msanii ambaye tasnia hii nimeingia kipindi kirefu, nimeanza kipindi kirefu kutokana na umaarufu ambao siku hadi siku unavyo nini kwenye mitandao na sehemu mbalimbali. Ukweli hakuwa na mpenzi wake, hakuwa mpenzi wake, mimi ndio nayefahamu. Kwa hiyo kama alikuwa labda anajikoki tu kusema kwamba yule ni mwanamke wangu, ni mpenzi wangu na nini na hivi, si kweli. Yeye alikuwa kama nilivyozungumza kwamba yeye alimwadaa yule mama na akamwahidi kwamba kutakuwa na mambo mazuri na nini na nini. Kama alivyokuja kuniadaa mimi, yule mama akujua mbele yake kutakuwa na nini. Kumbe yule jamaa, yule mtoto alikuwa ana malengo yake kama haya ya masuala ya muziki, ya kutoa albamu zake za nyimbo zake za muziki. Na mimi na tiketi ambayo alikuwa ameingia nayo, amefungua gia aliyoingia nayo kwa yule mama, na hii ndio hiyo gia ambayo aliingilia mimi, staili ile ile. Kwa hiyo yule mama hakuwa hana mahusiano naye. Mimi nafahamu kwa kina kabisa, kwa undani kabisa hili swala.
Okay, sawa. Sasa mpenzi,
Kwa kumsafisha yule mama, nazungumza haya kwa kumsafisha yule mama kwa sababu yule mama ameshatukanwa sana katika mitandao. Nafikiri nyinyi wenyewe mashuhuda kabisa, waandishi wa habari, bila shaka mtakuwa mnayaona matusi, na mimi pia vivyo nimeshatukanwa sana kwenye mitandao.
Kwa kuwa sisi ni wasanii.
Baba ueleweki.
Baba nisieleweka, baba gani wewe usiokuwa na msimamo, baba wewe umeshanunuliwa kama peremende. Watu wameshazungumza mambo mengi sana, lakini nasema kwamba mimi sichukii kwa sababu ndio sisi tunafundisha na tunaelimisha jamii mbalimbali kwamba sisi wasanii, japokuwa watu wanafikiria labda sisi waigizaji labda pengine ni watu ambao tumeishiwa shughuli mbalimbali. Hapana, hatuna shughuli zingine. Hapana, sisi tunafundisha jamii mbalimbali. Haya ni matukio ambayo yanatokea kwenye jamii mbalimbali duniani. Sio kwamba Tanzania tu, ni dunia nzima yanatokea, na yanatokea si kwa wanyama, paka, ndege au kuku au si ng'ombe, ni yanatokea kwenye jamii binadamu. Tunaposema kwenye jamii ni binadamu, ambayo binadamu ndio maisha yetu ya kila siku, yanatokea sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo sisi tunafundisha watu kwamba matukio haya watu wanapoangalia sio kwamba wanacheka, wanaangalia, wengine wanajifunza. Mimi nimejua nasema kwamba hii tasnia hii ya uigizaji nimejifunza kutoka kwa waigizaji mbalimbali waliotangulia, wengine wameshafariki kwa mbele ya haki. Nimejifunza kutokana na hayo, na nimeshukuru huyu mama Kambili, mama mmoja hivi yupo huko bondeni huko. Huyu mama amenisaidia kusema ukweli, amenifundisha mambo mengi na ndio alikuwa chachu ya kwa sababu mwenzangu na yeye ni mzoefu wa masuala haya kama vile yule mama wa Relini. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi, sikuibuka tu kama mchwa anatoka kwenye mashimo. Na mimi nimejifunza kutoka kwa hiyo sisi tunafundisha jamii mbalimbali, watu wajifunze, na haya mambo yanatokea kwenye jamii, hakuna mtu anayeweza kabisa. Mambo haya yanatokea kwenye jamii mbalimbali duniani.
Okay, sawa. Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa jina la jina halisi, kwa jina la kimchezo, jina halisi ni Hemedi Hassan Mzirai, na jina la kimchezo wakanichagulia kwamba mimi niwe daktari msomi.
Daktari msomi.
Daktari msomi.
Wewe ni daktari msomi.
Daktari msomi.
Okay, sawa. Sasa tutakachokifanya ni kwamba tutamtafuta yule bibi ambaye alionekana kwamba ana mahusiano na kijana wako, tuweze kuwaweka sawa, tujue kuna ukweli wowote, kwa sababu tukiwaweka wewe na yule bibi tutaweza kufahamu, tutaweza kuongea ukweli, kwa sababu tunaamini kwamba lolote linaweza likatokea, kwamba labda wewe ulipewa hela na yule bibi au la, lakini yote ya yote tutawaweka sawa.
Yeah. Na shemeji. Yeah. Mimi ningefurahi sana kama